Hivyo vitu vyote, yani wewe ndio mwenyekiti wa kila kikundi, au kwa mfano watu wa michezo hii, michezo za sanaa za hizi za kiasili, kuna wasanii, wewe ndio unasimamia au wewe ni mwenyekiti wa, lakini kuna wale wenye viti ambao wako chini yako?
Sahihi kabisa. Mimi ni mwenyekiti wa umoja wa wasanii kwa maana ya hizo vingine vyote viko chini yangu, lakini hivyo vingine tumeviunda kama vyama.
Vikundi vyote. Ehe.
Mfano humu ndani tupo na mwenyekiti wa chama cha ma-DJ mkoa mzima wa Katavi. Ndio maana hata DJ wangu humu ndani ananikumbuka, anakumbuka hii safari, sio kwamba anijui, lakini hatujakutana naye. Kwa hiyo tunaye mwenyekiti wa chama cha ma-DJ, tunaye mwenyekiti wa chama cha ngoma za asili, tunaye mwenyekiti wa chama cha maigizo, tunaye mwenyekiti wa chama cha mabondia, tunaye mwenyekiti wa chama cha nyimbo za Injili, na hizo sanaa zingine, chama cha MC hivyo.
Ehe. Ehe. Okay. Ndio.
Kwa wale wenye viti ndio wanaongoza hivyo vyama.
Wote. Eh. Ah, ndio wewe ndio wako chini yako.
Mimi wako chini yangu mimi, kwa maana ya watachojadili kule wananiletea na mimi, tunaunganisha mawazo kwa pamoja, alafu tunashauriana yaende wapi.
Okay. Mm. Mhm. Wewe. Mhm.
Kwa mimi nakuwa sauti yao ya mwisho kwenye kuelekeza wao wafanye nini au tupeleke wapi.
Mhm. Mm. Sawa, mi naomba nidili upande wa wasanii, wanamuziki, alafu hivyo vingine tutaendelea kubezi kwamba bwana, siku nyingine sasa tutakaa tudili upande wa sanaa ya dansi, tutadili upande wa nini.
Sawa. Sahihi.
Naomba leo tudili na upande wa wasanii au mziki wa Katavi.
Sawa.
Kuna swali ambalo limekuwa lipo sana mtaani kwamba mziki wa Katavi, wanamziki wa Katavi wapo lakini hawaendi mbele, yaani hakuna mahali ambako mziki wa Katavi unafika. Changamoto ni nini, mwenyekiti?
Nafikiri kwanza tu watu sio wafuatiliaji.
Ehe. Mm.
Tulipotoka kwa sanaa iliyopita na leo tulipo.
Mm. Mm.